Wanasema kwamba wakina Undole walikuwa wakifa wanageuka simba, ndio hiyo historia yake au kuna maana nyingi?
Mimi ni historia tu, lakini sijaona hawa chifu na wataja hawa, sijamwona kageuka siku.
Mm, mm, mm,
Sasa wenyewe wanapozika pale, wanapodamka asubuhi, si wanadamka wakubwa tupu. Sasa ukikuongopea na watu wote wanaamini.
mm. Okay.
Ni imani tu,
Mm, mm. Okay. Na kuna hizi methali za Kindamba, kwa mfano kuna moja ile unasema sijui tili wandu mlungu kapatali. Eh? We unakumbuka misemo ipi ya Kindamba yenye maana labda moja miwili?
manake muogopi mtu, usimuogopi mtu, Mungu yuko mbali.
Eh? Usi, tili wandu mlungu kapata.
Mtu utamwogopaje? Manake tili vandu Mungu kapatali, manake usimuogope mtu, Mungu yuko mbali.
Eh, vandu mlungu kapata. Maana yake? Mm.
Sasa utamuogopaje binadamu mwenzako?
Mhm.
Anataka kukuzuru, kwani yeye Mungu?
Mm. Okay.
Tili vandu Mungu apatali.
Aha, msemo mwingine ambao wewe unaukumbuka labda mmekuwa nao kwenye ujana wenu, msemo wa Kindamba
Msemo wa Kindamba,
wowote ule wa Kindamba kama wa aina kama hiyo unakumbuka upi?
ngoja nikumbuke kwanza.
Okay, wakati unakumbuka wewe bibi, kwa hiyo umeuona utawala wa mkoloni wewe kwa umri ambao umeisha, uliona wakati ule wa ukoloni, uliona utawala wa kikoloni?
Nani? Wakikoloni siona mimi nimekwambia nimezaliwa, nimeona toka huyo chifu aliyokufa huyo, nimemuona.
Mm. Okay.
Wa kwanza kabisa. Mwaka 44 ndio yakatawala maji, baadaye mwezi ulikuwa wa 10, baadaye walipotoa zile nguo nyeupe, maanake ishara ya nguo nyeupe ni maji.
Okay.
Sasa walipotoa zile ikakauka, baadaye watu wakaanza kulima tena upya na vyakula walipata.
Mm. Ah, kwa hiyo wakati huo hakukuwa na nani, hakukuwa na mateso ya wakoloni kwamba watu kupigwa pigwa na nini, haukuyaona?
Hii wazazi wetu ndio wamewaona, mimi sijayaona.